Mheshimiwa Anne Kilango Malecela atafuatana na Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi ya kuchangia hoja hii. Mimi ningependa kuchangia hoja ya kamati ya miundombinu, nitachangia na hoja ya kamati ya kilimo. Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba kuzungumzia na kuchangia kwenye zoezi la uhakiki wa line za simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, sasa hivi ulimwengu ni simu. Simu ni kitu kidogo, lakini Mheshimiwa Spika, simu sasa hivi ni kitu kipana sana. Na hizi line za simu, Mheshimiwa Spika, ni watu wa aina zote tuna hizi simu. Matapeli wana hizi simu, wezi wana hizi simu, wenda wazimu wana hizi simu, wasomi wana hizi simu. Kwa hiyo simu hii, Mheshimiwa Spika, serikali isipofanya uhakiki ikafahamu kweli laini zake ziko na kina nani, ni hasara sana katika nchi. Mheshimiwa Spika, laini ambazo zimesajiliwa na serikali mpaka sasa ni zaidi ya laini milioni 60. Lakini mpaka tarehe 19 Januari zilizohakikiwa serikali ikafahamu haswa owners wa hizo laini ni 58 milioni 432,669, ambao ni sawa na asilimia 96.2. Sio mbaya Mheshimiwa Spika, lakini laini ambazo hazijahakikiwa mpaka leo ni laini milioni 2,307,121, sawa na asilimia 3.8. Mheshimiwa Spika, ni vyema na ni lazima kila mtu aliye na laini ya simu, kama kweli ni mtu ambaye ana ile laini ya simu kwa upande ambao ni wachanya, ni lazima ahakikiwe. Sasa serikali, sisi kama kamati ya miundombinu tuliongea sana na wizara, tukaiomba iongeze muda wa hizi laini kuhakikiwa, na kweli Mheshimiwa Spika, niseme ukweli, wizara kila wakati tukiongea nao wamekuwa wanaitikia kweli. Sasa serikali imeongeza mpaka tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nione tofauti kwamba mtu ambaye mpaka tarehe 13 mwezi wa pili 2023 laini yake haijahakikiwa atakuwa yeye mwenyewe ana sababu zake binafsi. Kwa hiyo naunga mkono kwamba TCRA izime, kwa sababu Mheshimiwa Spika, wizara kila wakati imekuwa inaongeza muda na wamekuwa wasikivu sana. Wizara ya Mheshimiwa Nnauye wamekuwa wasikivu sana ndani ya kamati. Sasa mwisho kabisa hii tarehe 13 mwezi wa pili 2023, Mheshimiwa Spika, mtu kama atakuwa hajahakiki laini yake, niseme kwamba yeye hiyo laini yake alikuwa anaitumia labda kwa utapeli. Kwa hivyo mimi naunga mkono kwamba sasa tarehe 13 mwezi wa pili 2023 laini zote tutasema tutakubali kwamba zimehakikiwa, ambazo hazikuhakikiwa ni za wale ambao walikuwa wanatutapeli sana. Mheshimiwa Spika, niseme ukweli, laini zimekuwa zinatumika vibaya mno. Mimi mwenyewe hapa niliyesimama nikizungumza, Mheshimiwa Spika, nimetapeliwa mara nyingi, na akisha kutapeli tu unastuka, ukimpigia umpati tena. Kwa hiyo laini hizi zilizokuwa zinatutapeli kiasi hiki sasa ni vyema zijue zimefika mwisho, na baada ya tarehe 13 serikali inasimama. Hao tunajua ni wale waliokuwa wanatutapeli ndio hawakuhakikiwa. Naunga mkono hoja kwamba serikali ina haki ya kufunga baada ya tarehe 13. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja swala la